Anaangalia George Silas, tuna kilo ngapi hapo?
Jacobo Maganga kapata kilo 76.9.
76.9 Jacob Maganga, asante sana. Shuka kwenye mzani kama hujaupasua. Anakuja sasa Mpenda asiyependwa na mabondia wenzake wanawabana, wanasema yeye anamuogopa eti. Wewe wangapi hapo katibu?
Pius Mpenda kapata kilo 75.8.
75.8. Kwa mantiki hiyo katibu, ili pambano lipo alipo.
Pambano lipo.
Athari sana, tusogee mbele hapa, sogea hapa mbele kidogo. Tuchekiane. Anaambia kwa six pack tunaendana. Kwa zile garden naniliu wote tunazo. Sasa inakuwaje kesho tunauana? Ambaye mtoto mdogo utakukata rasta. Nataka naambia wewe kesho ndo utajua mimi ni nani, subiri uone. Asante sana, asante sana, asante sana. Haya, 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 taratibu kwanza. Jacob Maganga, mambo vipi?
Safi, habari.
Poa. Mara mwisho ulipanda ulingoni ilikuwaje?
Ndio vile vile.
Haikuwa nzuri.
Yeah.
Sasa safari hii Mpenda huyu hapa, unamweleza nini siku ya kesho?
Sababu ni mtoto wa baba. Acha nisiongee mabaya, nitakuwa nimemkosea baba huyu hapa. Amenitrain sana. Alafu huyu anakuwa kama amevamia. Kwa hiyo kwanza ndo anajua madhara yangu, na imani itakuwa amemwambia vizuri, mimi siongee mengi.
Mpenda. Mwamba anasema kuonea huruma kwa sababu wewe mtoto wa baba, lakini una lolote. Wewe unamwambiaje?
Kikubwa mimi nashukuru Mungu naendelea kutengeneza madaraja ya kunifikisha nchi ya ahadi. Hili ni daraja. Hili ni daraja.
Kwa hiyo
Yaani Jacobo Maganga ni daraja la kunifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo mimi namshukuru. Kikubwa nimpongeze tu kwa kupata fight na mimi.
unapongezwa kupata fight naye, anakuambia ile ni daraja. Wewe unasemaje?
Mimi acha niseme shukrani, sababu maneno yao nimeyazoea. Kuna mmoja amwita Alton Kiange sijui aliniambia mtoto wa mzazi alisema kwamba na duka la kunyongea la kujinyongea ni vifaa, duka lao ni jipya la kujinyongea. Kwa hiyo katika lile duka mimi ndo mtu wa kwanza kununua vile vifaa nitajinyongea, lakini mtoto wa mwisho amekuja kujinyongea yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi acha nimkubalie tu.
Anakubalia kila kitu. Baba umetajwa, njoo baba kwanza useme hapa. Maana hao wote wanao, au sio? Unasemaje kuhusu pambano lao siku ya kesho baba?
Pambano la kesho litakuwa zuri tena kali kwa sababu hao vijana wote wakali, mabondia wazuri. Jacob Maganga ni bondia bora na Pius Mpenda bingwa wa dunia naye ni bondia bora. Kwa hiyo kesho mashabiki, kesho njooni muangalie pambano kali kabisa yani, kwa sababu kesho sio kawaida wazee.
Unakubaliana na hilo?
Kabisa. Hapa mimi nakwambia dogo kaingia misa toto. Kazi anayo.
Asante sana. Mdhamini wetu promota, washike mikono miwili juu kunyanyua kuonyesha kwamba pambano hili lipo. Makofi mengi sana kwao. Kesho tunaziona Ubungo Plaza, sijasikia bado kelele kwao jamani, au sio? Safi hiyo. Narudi kwako Gilbert Johannes, pambano hili lipo kama kawaida, kwa hiyo tutaiona kesho. Naomba tusogee mbele hapo kwa ajili ya face off. Wanaume mnatakiwa muangaliane usoni kwamba mko tayari. Anamcheki kwanza, anamwangalia, ambia wewe, mimi kesho nitakuchapa, hujai kuona. Mwenzake anacheka, ambia kesho itakuwa kama mazoezi tu. Face off ya hivi mimi ndo napenda. Sio ma face off watu mnataka kutoa na roho hivi hivi. Oya, mbona kama kama vile mnapiga story wenyewe, yani kama vile kesho hamna ngumi.
Ngumi furaha, ngumi furaha. Naongea mimi Adam Gange, ngumi furaha. Kesho mashabiki mtaona ladha, yaani hii mechi kuliko mechi zote zitakazochezwa hii ndio kama amenikadi.
Eti anasema mechi hii kucheza ndo kama main card. Wewe unakubaliana na hilo? Lakini maana yake ni kwamba atakupiga knockout, ndio maana yake.
Sawa, kama kajiandaa hivyo nipige knockout, mwambie nipige knockout. Ila mimi nimejiandaa kumweka vizuri.
Anakwambia amejiandaa kukuweka wewe vizuri. Wewe wasemaje?
Yeah, mimi nasema vipi? Kutokana nimesema hii mechi kama amenikadi, kutokana tumekutana wote mabondia wazuri. Yaani hii mechi kama amenikadi.
Wa uzuri wa sura, uzuri gani? Ama uzuri gani?
Yaani uzuri wa kupigana, tumekutana wote vifaa.
Nipe sifa zake mbili.
Au ni bondia mzuri? Eh? Ni mpiganaji.
Na wewe nipe sifa zake mbili. Maana mmeanza kupeana uzuri hapa. Haya, mnipe uzuri wake hivi vitu hivi viwili.
Sawa, mpinzani wangu ni mvumilivu, alafu la pili anajiamini.
Ngumi za hivi mmewahi kuona wanangu? Anyway, pambano lipo kesho tutaona, au sio? Safi sana. Sportsmanship nzuri. Twenzetu hapo Fadhili, tunyanyue mikono juu kuonyesha kwamba hili pambano lipo. Makofi mengi sana kwao, au sio bwana? Kesho tutakiona pale Ubungo Plaza zikichapwa kama kawaida.